Kwa jina naitwa Lightness Maina, ni mkurugenzi wa LGCF Tanzania. LGCF ni shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya kijamii na limesajiliwa kwa mujibu wa sheria za NGO Act 2002. LGCF kwa kushirikiana na African Women Success tumeandaa tuzo za Men and Women Awards ambao itakayofanyika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Itafanyika tarehe 2 mwezi wa 3 2024, ukumbi wa White Rose. Dhamira ya kongamano au event hii au tuzo hizi ni kwamba ni kongamano kubwa la wanawake na wanaume wanaofanya juhudi katika mkoa wa Manyara na kuwezesha wanawake na vijana kwa kuwapa motisha wanaopambana katika sekta mbalimbali kwa kutambua mchango wao katika jamii na kuishi misingi ya haki na usawa, maendeleo endelevu kwa kuwapa tuzo ili kuendelea kuwapa motisha. Katika eventi hii tuna dira ya kongamano hili ambao ni kuwapa motisha wanawake na wanaume wanaojitambua kwa uwezo walionao na kuwa na taifa lenye kizazi hai chenye usawa kitakachoweza kuzitambua fursa na kutumia ujuzi, maarifa na vipaji katika kujenga jamii yenye maendeleo endelevu. Katika kongamano hili litakuwa na watu tofauti tofauti, lakini wapo wenye nia ya kujifunza katika kitengo cha afya, uchumi, ukatili wa kijinsia, afya ya akili na uwekezaji. Na katika eventi hii au kongamano hili tuna malengo. Ya kwanza ni kuendelea kuhamasisha wanaume na wanawake kushiriki katika shughuli za maendeleo na kupinga ukatili wa kijinsia. Kama tujuavyo, katika mkoa wetu wa Manyara ni ya pili kwa ukatili wa kijinsia na ni ya kwanza kwa ukeketaji. Hivyo ndiyo lengo la kwanza. Na lengo la pili ni kuwawezesha wanawake na wanaume kujithamini, kujitambua na kujua wajibu wao katika jamii kwa ajili ya kujikwamua na kuchochea maendeleo yao. Lengo la tatu ni kutoa tuzo kwa wanaume na wanawake wanaofanya vizuri katika jamii, vile vile taasisi mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Manyara pamoja na baadhi ya viongozi wetu ambao wanaofanya bidii katika mkoa wetu wa Manyara. Ya nne, kongamano hili itakutanisha watu pamoja na kutengeneza fursa, network na connection. Vipaumbele ambavyo sisi tumeviweka ni kwamba tulitazamia kwamba kwa wale ambao watakao kuja kutudhamini au masponsa ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kudhamini hizi tuzo, kwa sababu ni ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu huu wa Manyara. Ya kwanza tuliazimia kwamba tutafanya press mbili, ambao ya kwanza ndio ya hii tunayoifanya kwa ajili ya kuweza kuitambulisha nini tunachokitazamia kufanya katika hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Ya pili ni tutafanya media coverage ili wadhamini wanufaike. Wale masponsa ambao tumeandikia barua, basi hichi ni kipengele cha kwao. Ya tatu ni tutatoa vyeti na tuzo kwa kampuni zitakazokuwa sehemu ya udhamini katika kongamano hili. Na tutatoa dakika kwa wadhamini kuelezea kampuni zao, shughuli zao na majukumu zao ambao wanazozifanya katika mkoa huu wa Manyara, kwa sababu tunatambua kwamba bila wao au bila wawekezaji mkoa wetu hauwezi kuendelea. Ndio maana tunafanya hivyo kwa kuendelea kuwapa motisha watu tofauti tofauti ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia na tuweze kufikia maendeleo ambao sisi tunayoitamani katika mkoa wetu wa Manyara. Nyingine ni kwamba katika wadhamini ambao watakaotudhamini, katika posta zote za kongamano tutaweka logo za kampuni na tutaendelea kuwapa motisha na tutaendelea kufanya zile media coverage ili waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Pia kwa kuendea event yetu hii tarehe 2 mwezi wa 3, tutahamasisha kwa kufanya usafi eneo ambalo tutaona kwamba kuna sehemu inahitaji kufanyika usafi, ili tuendelee kuhamasisha watu na tuendelee kuhamasisha maendeleo zaidi katika mkoa wetu huu wa Manyara.
Pia tunapenda kuwaambia watu kwamba ticket tayari zimetoka na event tunafanya tarehe 2 mwezi wa 3 2024 katika ukumbi wa White Rose. Tiketi zetu zinapatikana kwa Mr. Faida Brand, namba tutazitoa, na pia zinapatikana kwa Zuleha, pia zinapatikana kwa Mama Geno House, nyingine zinapatikana katika duka la Mia Kids, pia zinapatikana kwa Mama Neema Munisi Home Orphanage, na pia tiketi zetu pia zitapatikana Smile FM, na tiketi zetu pia zitapatikana Negamsi Park. Kwa wale ambao hawajui kiingilio, tumeweka kiingilio kwa ajili ya kuweza kufanya motisha au event yetu iendelee. Kiingilio ni shilingi 10,000. Kwa hiyo watu msikose, tunawakaribisha sana, tufurahi kwa pamoja, na event yetu hii itafanyika usiku kuanzia saa 1. Tutaanza na red carpet, tutaanza na media pia watakuwa na hoji watu pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana, msikose, tunawapenda. Manyara inaenda kubadilika. Karibuni sana.